Ghasia na uhuni wa siasa majira ya uchaguzi ni jambo ambalo limekuwa Kenya kwa muda mrefu tu.
Alikuwa akipata youth wangu kwa barabara anakata sikio. Sasa imagine watoto wanarudi nyumbani na sikio imetoka.
Lakini hali ilikuwa mbaya zaidi mwaka 2007 katika uchaguzi mkuu wakati huo.
Ni kwa nini munatangaza urongo?
Ila sasa tabia hiyo bado inaendelea.
Tunatoka hapa leo kwenda kuzika yule kijana ambaye alikufa kwa sababu ya hii maneno. Iwe leo ndio siku ya mwisho ya kuongea mambo ya goons na mambo ya violence hapa Kisii.
But it is quite unfortunate that this kakistocratic government of Ruto is now so intolerant that they are investing in taking advantage of unemployed youth to even attack places of worship.
Na yaliyoshuhudiwa Ol Kalou katika uchaguzi uliofanyika mwaka huu wa 2026 ni jambo ambalo limezua hoja nyingi.
Wamekuwa wamekuja hapa St. Joseph, tukawafurusha. Wakati tumewafurusha wakaanza kupiga marisasi.
The business leaders, religious leaders, political leaders have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped.
Katika makala ya Mikoba ya Demokrasia tunaangazia suala hili, yaani kwa ufupi historia ya fujo za kisiasa. Mimi ni Paul Nabiswa. Tarehe 12 Julai mwaka 2026 nje ya kanisa Anglikana la St. Stephen's jijini Kisumu. Kundi hili la vijana lilikuwa mbioni kufika kanisani walikokuwa baadhi ya viongozi wa Linda Mwananchi, kwa maana ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Siaya James Aggrey Orengo, waliokuwa hapo kwa mahudhurio na mchango wa kanisa. Nje ya kanisa pia kulikuwa na vijana waliokuwa tayari kuwalinda wanasiasa waliokuwa kanisani na washiriki. Fujo hizo zilizimwa na polisi, lakini yakaibuka maswali mengi kuhusu matumizi ya makundi ya kihuni miongoni mwa wanasiasa.
Msitoroke. Hakuna kutoroka hapa.
Kilomita nyingi kutoka hapo katika kaunti ya Nyandarua, kundi jingine la Linda Mwananchi lilikuwa Nyahururu. Pia lilivurugwa katika mkutano wake wa hadhara, baadhi wakijeruhiwa. Msemaji wa vuguvugu la Linda Mwananchi, mbunge Caroli Omondi, aliilaumu serikali kwa matukio hayo.
Amongst us here, several MPs were hurt. Honorable Kimilu has had first aid administered on him. Honorable Oundo has had first aid administered on him. And Governor Kangata, who is just recovering from an injury, has also been hurt.
Kadhalika, muungano wa upinzani ulizungumzia swala hilo.
We can reject violence as a means. The goons are coming from our homes as citizens, our neighborhoods, our communities. Let us talk to each other. And to the police, the few rogue officers who are working hand in hand with goons. Remember, you destroy Kenya, you too will not have a home.
We must resist any temptation to normalize mob justice or politically motivated reprisals.
Kenya demonstrated constitutional maturity in 2022 through a peaceful transfer of presidential power. We must not allow that achievement to be undermined by a growing culture of intimidation, goonism, and politically sponsored violence. I want to add state-sponsored political violence.
Vipo visa vingine ambavyo vimehusishwa na uhuni wa kisiasa.
Kwa mfano, katika eneo la Keumbu katika kaunti ya Kisii, msafara wa wanasiasa wa Linda Mwananchi Julai 3 mwaka 2006 ulivamiwa. Katika tukio hilo, mtu mmoja alijeruhiwa vibaya na akafa baadaye.
Na ni aibu sana kwamba gari la mzee ambaye tunamheshimu, Chief Justice Emeritus Maraga, tunampiga mzee.
I was one of them. My car was stoned. You must have seen it. The glasses were shattered. This is something very, very serious in this country.
Visa vya uhuni wa kisiasa nchini vimeongezeka na hata kufanyiwa tafiti. Wakfu wa Kofi Annan umetoa ripoti yake kuashiria kuwa harufu ya ghasia inaonekana Kenya inapojiandaa katika uchaguzi wa Agosti 10 mwaka 2027.
84% of likelihood of violence next year is terrible news for this country's economy. And leave alone the economy, the Kenyan livelihoods.
The disturbing scenes witnessed in Kisumu and Nyahururu over the weekend should concern every Kenyan, regardless of political affiliation. They point to a dangerous and growing pattern of political violence that threatens our constitutional democracy, national cohesion, and the rule of law.
Tunataka tuambie IEBC, you have all the weapons kisheria kuchukua hatua na kuzuia goonism, kuzuia fujo kwa kura yetu ambayo inakuja hii. Na ile silaha kali kabisa ni kuhakikisha mwanasiasa yeyote atatumia wahuni kuumiza wengine, ambia yeye, you will not clear that politician.
Men hooded in Prados invaded that space, and they were shooting and lobbing tear gas on innocent Kenyans, dispersing them. We don't know the intention is whether to make them not vote or what was the intention.
Ile ilifanyika Nyahururu na ile ilifanyika Kisumu. Tusianze pia kujifanya kwamba ati polisi hakuna kitu wamefanya. Mnajua ya kwamba watu zaidi ya 20 wameshikwa kwa hizo both incidents. Watu 14 wameshikwa huko Kisumu, watu karibu 10 wameshikwa huko Nyahururu. Na wote wamepelekwa kotini. Sasa huwezi laumu wizara kusema ati wizara haijafanya kitu.
Kutokana na ghasia hizi zinazodhaniwa kupangwa na wanasiasa, wanasiasa wenye misimamo ya kadri kama vile gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amewataka vijana kuwa makini wanapojihusisha katika masuala ya siasa.
We also wish to address those who seek public office. Political competition must never become a license to sponsor violence or recruit young people into criminal networks. Anyone found financing, organizing, or facilitating acts of violence, directly or indirectly, will face the full consequences of the law.
Kisa kingine kilichoripotiwa cha uhuni na ambacho kimezungumziwa zaidi ni kuvurugwa kwa mkutano wa muungano wa upinzani katika kaunti ya Kiambu Aprili mwaka 2026, ambapo kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ndiye aliyekuwa kinara wa mkutano huo na wenzake wakashindwa kufika kwenye jukwaa. Visa vya wahuni kuingia katika maeneo ya ibada pia vimeongezeka. Gachagua amepatikana mara kadhaa, mwanzo alipohudhuria kanisa la Anglikana la Witima Othaya Januari mwaka 2026. Watu waliodhaniwa kuwa wahuni walivuruga ibada na kutupa vitoza machozi kanisani. Tukio jingine la kutamausha lilikuwa katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, kulikokuwa na mkutano wa kutathmini bajeti ya mwaka 2026/27 ambayo iliwasilishwa bungeni na waziri wa fedha John Ng'ong'o Mbadi.
We condemn this in the strongest terms possible. Once the investigators establish those links and the lead politicians who sent them, we will be making their names known very soon for the public to shame them.
Kwa miaka mingi uhuni wa siasa hujitokeza karibu na majira ya uchaguzi mkuu. Uchaguzi ambao umetajwa kuwa tulivu, haki na huru ni ule wa mwaka 2002 nchini Kenya. Pamoja na kuwa Rais Moi alikuwa madarakani na kutaka kuhakikisha kuwa Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa kinda siasani anamrithi. Upande wa upinzani chini ya Mwai Kibaki na Raila Odinga uliendesha siasa kwa hoja wala si vurugu. Kadhalika, mgombea wa chama cha Ford People Simeon Nyachae wakati huo alifanya mikutano yake bila taksiri. Hata hivyo, damu mbaya ya siasa za vurugu ilijitokeza kabla na wakati wa kura ya maamuzi ya mwaka 2005, wakati upande wa chungwa ambao ulikuwa ukiongozwa na Raila Odinga ulikuwa ukipinga katiba hiyo iliyokuwa ikisukumwa na upande wa Rais Mwai Kibaki. Upande wa chungwa ulipata wakati mgumu kufanya kampeni katika maeneo ya wanasiasa waliokuwa wakipinga katiba hiyo kama vile Bungoma ambayo ilikuwa mikononi mwa spika wa bunge wakati huu Moses Wetangula na sehemu nyingi za Nakuru kama vile Naivasha.
Kule pande ya kwetu watu walikuwa watu wa ndizi. Hata nakumbuka wakati nyakati zingine tukifanya hizo campaign, siku tulienda kule sehemu za Meru tukapigwa na mandizi huko. Na siku moja na huyu siku moja tunapitia pale na iko shida. Na mimi najua hiyo sehemu vizuri. Chwele.
Vivyo hivyo Uhuru Kenyatta ambaye alienda kinyume na eneo la kati mwa nchi ambalo lilikuwa likiunga mkono katiba hiyo alipitia wakati mgumu katika kipindi hicho. Hali iliharibika mno kabla ya uchaguzi kwa maana ya mwaka 2007. Kutokana na uhasama uliokuwepo kati ya upande wa Rais Mwai Kibaki na ule wa Raila Odinga, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto alikwenda katika eneo bunge la Mugirango Magharibi na mbunge wa eneo hilo Omingo Magara, ambako alikuwa akiendesha mkutano wake Waziri Simeon Nyachae ambaye alikuwa upande wa Kibaki.
Karibu sana mzee. Karibu.
Ruto na Magara walivamiwa na vijana wa Nyachae waliokuwa wamejihami kwa silaha katika tukio hilo na kusababisha taharuki kubwa, huku Ruto na Magara wakijeruhiwa. Nyachae alijitetea na kusisitiza kuwa wachokozi walikuwa Ruto na Magara.
Hii mkutano ilikuwa ya Ford People na kuchangia vijana ya hapa. Ni kwa nini munatangaza urongo ati Mheshimiwa Obwocha hata alikuwa anakimbisha watu na bastola huko? Na Mheshimiwa Obwocha alikuwa hapa. Hii ni magazeti ya ushetani, maredio ya ushetani. Hata mkijaribu kusaidia upande mwingine, Mungu yuko na hawa watu. Mungu amewapa akili, wanajua na wanafanya nini.
Tofauti na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002, uchaguzi wa mwaka 2007 ulikuwa na vurugu nyingi kutokana na ushindani mkubwa kati ya aliyekuwa mgombea urais wa chama cha ODM Raila Odinga na mpinzani wake Rais Mwai Kibaki ambaye alikuwa mpeperushaji bendera wa muungano wa PNU. Kalonzo Musyoka alikuwa mbioni kuingia ikulu wakati huo akitumia chama cha ODM Kenya. Kabla ya hapo, uchaguzi wa mchujo wa vyama ulikuwa na vuta ni kuvute nyingi, hususan chama cha ODM. Mgombea wa ubunge wa Ugenya wakati huo James Orengo alipitia hali ngumu wakati huo na hata gari lake kuteketezwa huku dereva wake akiuawa na wafuasi wa mpinzani wake katika kinyang'anyiro hicho.
These are people we have reported to the police ever since this campaign started and told them that they are hired thugs who do not live in the constituency. They are carrying dangerous weapons.
Fujo pia zilishuhudiwa katika eneo bunge la Dagoretti wakati huo, na mbunge wa eneo hilo Beth Mugo akilaumu chama cha ODM kwa masaibu aliyokuwa akipitia na vurugu za eneo hilo.
The violence which has been directed towards my supporters, my convoy, which had been very, very peaceful by ODM. And this is not the first time. Even yesterday, they attacked the same spot, Honorable Betty Tett, when she passed the same place. Also, they had attacked us another day.
Mimi Mwai Kibaki.
Wingu kubwa la ghasia za siasa liliibuka Kenya baada ya tume ya uchaguzi ikiongozwa na Samuel Kivuitu kumtangaza Mwai Kibaki mshindi wa uchaguzi huo na kura milioni 4.5, huku Raila Odinga akitangazwa kuwa wa pili na kura milioni 4,300,000.
Mimi Raila Amolo Odinga.
ODM ilikatalia mbali matokeo hayo na ghasia zikaibuka hususan katika ngome ambazo zilikuwa zinamuunga mkono Raila Odinga kwa maana ya Rift Valley, Nyanza na sehemu nyingine za nchi. Mapigano haya yakasababisha maafa na jamii ya kimataifa ikamtuma aliyekuwa katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan kuwa mpatanishi mkuu wa mzozo huo pamoja na rais mstaafu wa Tanzania wakati huo Benjamin William Mkapa na mkewe aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela, Mama Graca Machel. Hatimaye mwafaka wa amani ulipatikana kati ya Rais Mwai Kibaki na Raila Odinga na wakabuni serikali ya mseto, Kibaki akiwa rais wa jamhuri huku Raila akiwa waziri mkuu. Moja ya masuala muhimu katika mkataba wa maelewano ilikuwa ajenda ya 4 ya mwafaka huo ambayo ilipendekeza tume kadhaa kubuniwa kwa ajili ya marekebisho ya kitaasisi. Mwanzo ikabuni tume iliongozwa na Jaji Philip Waki kuchunguza chanzo cha mapigano hayo yaliyoelekea kuwa ya kikabila.
The Commission has in possession the names of powerful individuals in politics, in government, in business, the police, and elsewhere, whose capacity for interference with the evidence can neither be assumed nor dismissed.
Jaji Waki aliwasilisha ripoti hiyo iliyokuwa na majina ya watu 12 maarufu waliochangia ghasia hizo kwa Kofi Annan, ambaye aliitaka serikali kuwawajibisha waliosababisha vurugu hizo, la sivyo apeleke barua hiyo kwa aliyekuwa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC Luis Moreno Ocampo, raia wa Argentina. Ripoti ya Waki ilikuwa msingi wa Kenya kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu wa kivita ICC.
Gichuri is behind me as well.
Mwaka 2010 Ocampo alitoa orodha ya washukiwa 6 ambao walidhaniwa kuchangia pakubwa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 ambapo zaidi ya watu milioni 1 walifariki huku zaidi ya 500,000 wakipoteza makazi yao. Kesi hiyo ilimpata aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM Henry Kosgei, mbunge wa Eldoret Kaskazini wakati huo William Ruto ambaye ndiye rais wakati huu, na mtangazaji wa kituo cha KAS Joshua Arap Sang. Kundi la pili lilijumuisha Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa naibu waziri mkuu wakati huo, Balozi Francis Muthaura ambaye alikuwa mkuu wa utumishi wa umma na katibu katika baraza la mawaziri, na aliyekuwa mkuu wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali. Kundi la kwanza lililaumiwa kuchochea ghasia katika maeneo ya Rift Valley, huku la pili likihusishwa na mapigano ya kulipiza kisasi katika eneo la Naivasha. Baadaye Kosgei, Ali na Muthaura wakaondokea meno ya ICC mapema, huku Ruto, Uhuru na Sang wakipambana na hali yao kwa muda. Kesi za Uhuru na Ruto ziliporomoka baadaye kati ya mwaka 2013 na mwaka 2016 kutokana na kile mahakama ilisema ukosefu wa ushahidi wa kutosha kuwatia hatiani. Baadhi ya mashtaka yaliyowakabili ni pamoja na mauaji, kusababisha mateso kwa wananchi, ubakaji na kulazimisha watu kuhama makazi, makosa ambayo yalifikia kiwango cha mashtaka ya ICC. Damu mbaya ya ghasia ilijitokeza pia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 kati ya muungano wa upinzani NASA ambao ulijumuisha Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Masika Wetangula wa Ford Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC pamoja na ule wa Jubilee wa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ruto na Uhuru walipata wakati mgumu kupiga kampeni katika eneo la Luo Nyanza lenye ufuasi mkubwa wa Raila Odinga. Naye Raila alipata tabu kuambia watu wa Mlima Kenya kuwa mkombozi wa Kenya alikuwa yeye. Baada ya mahakama ya juu zaidi kuharamisha ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta na IEBC kutangaza tarehe mpya ya marudio ya uchaguzi, uhasama wa kisiasa ulipanuka na wafuasi wa Raila Odinga wa kaunti za Kisumu, Homa Bay, Migori na Siaya wakasusia kushiriki kura hizo. Kilele cha patashika hiyo kikawa ni Raila Odinga kujiapisha kuwa rais wa watu wa Kenya katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi. Baadaye alishirikiana na Rais Uhuru Kenyatta na kuzika tofauti zao za kisiasa mwaka 2018. Kulikuwa na maafa katika kipindi hicho kutokana na makabiliano ya polisi na wananchi.
Tiketi inapewa kila mtu.
Hii hulka ya vita ilikuwa tangu zamani. Mwaka 1974 katika kinyang'anyiro cha kuingia bungeni katika bunge la tatu, moja ya sehemu zilizoathirika na vita lilikuwa eneo bunge la Funyula. Ushindani ulikuwa kati ya Daktari Julia Ojambo na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo wakati huo Arthur Ochwada, ambaye alikuwa mbunge wa Busia ya Kati iliyojulikana baadaye kama Funyula.
Akachukua, akanunua axe, shoka tudogo tudogo. Alikuwa anabebea hapa na youth leaders wake wanabeba. Sasa tulikuwa tunawindwa kama wanyama. Ilikuwa vita mbaya for a week. Alikuwa akipata youth wangu kwa barabara anakata sikio. Sasa imagine watoto wanarudi nyumbani na sikio imetoka, wameibeba wanaleta, ama hii sikio ingine wanabeba wanapeleka hospitali, muende kushona sikio kwa kichwa kwa kuwa imekatwa.
Kulingana na Ojambo, kinyang'anyiro hicho kilikuwa kizito kwa misingi kuwa karata za uana zilipigwa na mpinzani wake aliyekuwa kakumbatia mfumo dume wa uongozi katika jamii.
Mimi nikapona, lakini alishika bwanangu kwa gari ambaye alikuwemo, alitutafuta. Mimi ilikuwa akinipata ni kufa, kichwa itatoka. Sasa wakati alifikia bwanangu akakatwa, akapigwa gari katakatwa na shoka, akamfikia ndani, akakatwa hapo, akakatwa. Kasini yangu alikuwa naye alimalizwa.
Aliuawa.
Katwa kabisa na shoka.
Alichaguliwa kuwa mwanamke wa kwanza katika baraza la mawaziri la Mzee Jomo Kenyatta na akawa waziri msaidizi kutoka wakati huo hadi mwaka 1983 wakati bunge lilivunjwa. Baada ya kisa cha Profesa Julia Ojambo, eneo jingine lililokuwa na fujo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1979 lilikuwa la Karachuonyo. Kutokana na fujo na ukiukaji wa kanuni za uchaguzi, mahakama kuu iliharamisha ushindi wa David Okiki Amayo na uchaguzi ukatangazwa mwaka 1980. Kulikuwa na fujo, jinsi anavyoeleza mwanasiasa Jael Mbogo, mkongwe wa siasa ambaye alifanya kazi kwa karibu na hayati Phoebe Asiyo, ambaye ana sifa ya kuwa kiongozi wa kwanza wa maendeleo ya wanawake na pia mkuu wa magereza wa kwanza Mkenya baada ya Kenya kupata huru.
I went to assist Phoebe, and we coined a very interesting, because the ground was very rough. The ground was very rough. Later, Mayo was having youths and we were being bashed everywhere. So I told her that we have to go underground. We go underground. Why? Because I discovered that everyone was for Phoebe in the constituency. But the fear was her opponent, the late Amayo, had organized the young people to beat up everybody who was supporting Phoebe.
Hulka hii ya uhuni ambayo imekuwa Kenya kwa muda mrefu imechangia maafa na hofu kubwa ya siasa. Baadhi wakinufaika na matukio haya ambayo kwa mara nyingine yanaweza kuitumbukiza Kenya katika ramani ya mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.